Well, kila ninachokiamini ni kwamba kila mmoja na marafiki, kwa sababu marafiki wapo, ila tu tofauti huwa unatokea namna ambavyo unaishi wewe na hao marafiki zako. Ni marafiki wa aina gani? Ni bad company au ni good company? Kwa sababu unapoambatana na watu ambao wana tabia chafu, yani hawana tabia njema, bila shaka na wewe pia utaifata mienendo yao pia, kwa sababu haiwezekani utembee na bad company alafu wewe peke yako uwe mwema mama mtakatifu. Hata wao pia watakuondoa kwenye hilo group lao, kwa sababu wanataka kila mmoja, urafiki ndivyo ulivyo, kwamba yani hivyo mnafanana kwa kila kitu. Lakini pia kuna ile good company, kwamba watu ambao unaambatana nao ama marafiki ambao uko nao wote ni wana tabia njema, na hakuna rafiki mzuri ambaye anaweza kukushauri vibaya, anaweza kukuelekeza vibaya. Ninachoamini ni kwamba rafiki mzuri ni yule ambaye anakupeleka ama anakuelekeza katika njia njema, akikuona umekosea na kurekebisha na mambo mengine kama hayo. Sometimes unaweza usimuelewe mtu anakurekebisha, afu unaona kama huyu mtu ana chuki hivi au ananiambia kitu gani, japokuwa wapo vile vile unaweza ukamuita ni rafiki, lakini hataki wewe uwe mzuri. Kwa hiyo anakuelekeza katika kufanya mambo mabaya ili mradi yeye aonekane vizuri, alafu akuchafue wewe ama wewe uonekane vibaya. Kwa hiyo hao watu wapo. Nataka kuzungumza kitu gani? Niko na Kajala Masanja, mama yake na Paula ex wa Harmonize. Of course mwanadada huyu amekuwa akifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kufuatiliwa kwake, ukijaribu kutazama mashabiki namna ambavyo wanamshauri na kumwambia, unaweza kaona kabisa da, Kajala ni mtu ambaye anapendwa sana. Sema tu yeye mwenyewe tu ndo hivyo. Yaani mtu ambaye anapendwa, kwa sababu Kajala akivaa vibaya watu wanamwambia ah, Kajala bana, hiyo sio heshima, we mtu mzima sasa hivi. Akivaa vizuri anamwambia yes, hapo sasa umefanya kitu kizuri. Hivi ni nani umpate wapi mtu kama huyo jamani? Japokuwa ndo hivyo, mi sijui kama mastaa huwa wanapitiaga comments hizi, lakini sometimes huwa zinajenga. Na mara kwa mara kama unavyofahamu, Kajala amekuwa ni mtu ambaye watu wanamdhihaki sana kutokana na mavazi yake. Si sasa hivi tu, hata kipindi cha nyuma Kajala ni mtu ambaye anaeleweka kwamba ana mtoto mkubwa. Na shida kubwa ambayo inawachanganya watu na inawaudhi watu wengi sana ni kwamba yule mtoto wake kumweka katika maisha ya mitandao, lakini pia na yeye kuto behave well. Ni sawa anaweza akawa ana behave vizuri, lakini mavazi, unajua tabia ya mtu haipo katika kumtazama tu ama matendo yake. Unaona? Yaani kuna tabia nyingi sana ambazo zipogo zinaonekana, nyingine hazionekani, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu wanamshaurigi sana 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 Kajala kwamba usivae hivyo na mambo mengine kama hayo. Kipindi kile alivyokuwa kwenye mahusiano na Harmonize, watu wakawa wanamwambia sasa unamchukuaje Paula, unatokaje naye out? Hata kama ni mtoto wako unapenda utembee naye kila sehemu, lakini hadi kwenye sehemu za bata zenu upo wewe na Harmonize, mambo mnayoyafanya, alafu huyo bado ni mtoto. Lakini pia hata kwenye mavazi watu wanamwambia Kajala, wewe una mtoto mkubwa, haipaswi kuvaa hivyo. Unaona, walikuwa wanamshauri kabisa. Na hata alivyoanza kuitwa mama mkwe ama Paula kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny, pia hapo ndio kukawa kumechafuka kabisa, watu wakawa wanamuonya sana Kajala. Watu wanamwambia Kajala, wewe sasa hivi unatakiwa ubehave vizuri, unatakiwa mavazi yako pia hayo, hata kama ni mtu wa mitandao ni star sawa. Unamwona Rayvanny pia ni mtu ambaye wa mitandao sana. Sasa anakuona hivyo mama mkwe kweli jamani, hata heshima ya ukwe ipo? Au wale wakwe zako, wale wakwe wenzako wale ambao ni wazazi wa Rayvanny, kweli kabisa kwako wewe mbona inakuwa ni hivyo? Japokuwa sawa ni star, lakini sometimes unatakiwa uangalie umri, lakini pia na majukumu ambayo ulionayo. Ujana unaisha sometimes, unaona. Na hata kama hauishi pia unaangalia na mazingira, uko katika mazingira gani, una kitu gani. Ndio maana Lady JD yule legend sasa hivi unamuona namna alivyo. Amejua kabisa mimi siko kwenye udada, sipo kwenye ubinti. Kwa hata hana maisha ya mitandao kihivyo kama zamani, lakini pia hata mavazi yake unamuona kabisa, kwa sababu tayari yuko kwenye age ni zaidi, yuko kwenye 45 sijui 40 ngapi, kama nimekosea mnisamee. Kwa kuna yale maisha ambayo yanaenda, ujana unaisha, lakini watu huwa wanamwambia Kajala hataki hautaki uzee ama hataki kabisa yani bado anakula anadunda maisha ya ujana, ilhali tayari ni mama mkwe, ilhali ukishaitwa mama mkwe hapo ujiandae kupokea wajukuu na kadhalika. Nataka kusema kitu gani?
Kuna picha ambayo Kajala ameiposti siku 4 zilizopita, amevaa nguo ambayo watu wengi sana imewafurahisha. Laiti kama angekuwa amevaa kibukta basi watu ungewaona hapa, oh Kajala umezingua sijui nini, lakini hili vazi ndo akamwambia Kajala, hakika hivi ndo unavyotakiwa uvae, na kila siku ungekuwa unavaa hivi sijui ungekuwaje. Watu wengi sana wamemshauri, nikasema hivi hao sijui kama wanapitiaga comment, na ni kweli Kajala alipendeza. Unamuona kabisa huyu ni mama mkwe, unamuona kabisa huyu ni bibi mtarajiwa, unamuona kabisa yani hivyo. Kwa ni jambo ambalo mashabiki wamekuwa wakimwambia na kumshauri katika hiyo picha ambayo ameiposti, japokuwa wengine wanasema ile ni vazi la ibada, kwa maana kwamba Jumapili mtu unaweza ukamwona mtu ametupilia vizuri vazi la heshima, kumbe ni tu ni kwa sababu ya ibada. Na hii ni siku 4 zilizopita, siku 4 zilizopita means water. Ilikuwa lini? Si haiwezi kawa ni Jumapili, labda kama picha alipiga Jumapili alafu akaipost kuna Jumanne, Jumatano hivi. Lakini aliposti hiyo picha kaandika maneno yake kwenye comment sana kutokana na hiyo nguo. Sasa mimi sizungumzi caption, nazungumzia nguo hapa. Aha, huyu hapa alimwambia kwamba kuna huyu hapa alicomment akasema, ungekuwa unaposti hivi na kujiheshimu na kumlea mwanao kwenye misingi, tungekuweka na malegend kama GD Led JD. Yanamaanisha kwamba na unapendeza. Yanamaanisha kwamba kama always angekuwa anaposti hivyo na kujiheshimu. Unajua mavazi sometimes unaweza ukawa wewe mwenyewe ni mtu ambaye hauna skendo kivile na vitu vingine kama vile, watu wakakuangalia tu kwenye mavazi yako wakakushusha. Na ndio maana kuna siku Lulu yule aliposti amebeba ile pochi, alafu akaandika kitu fulani hivi kwamba yani watu wanakutazama, yani kuna muonekano fulani hivi ambao uko nao, ama mtu anakutazama kupitia na vile vitu ambavyo unaonekana navyo. Ukibeba pochi expensive, watu wanakuona wewe una pesa sana. Ukibeba pochi ya vile 10,000, 5,000, watu wanakuona wewe hauna hela, wakati inawezekana ukawa una hela. Kwa watu wengi sana tunaamini katika vile ambavyo tunaviona. Hata kama Kajala ni mzuri kwa ndani, ana roho nzuri, ana nini, lakini mavazi yake yalitutoa katika ile hali ya kumuona kwamba ni mtu ambaye anajiheshimu ama anamheshimu mwanae ama hivyo, yani wakwe zake na kadhalika. Na ndio maana huyu alisema kwamba ungekuwa una posti hivi na kujiheshimu na kumlea mwanao kwenye misingi, tungekuweka na legend wale kama wakina JD. Mwingine hapa alicomment akasema ungekuwa unavaa hivyo kila kukicha ungekuwa mama bora. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumbe nguo za heshima unapendeza, sio? Kwa hiyo hizi comment zote unaona ni namna gani watu wenye mapenzi mema na Kajala wanavyomshauri. Manake hapa sijaona hata comment moja hata anamwambia ukivaa hivyo upendezi, unapendeza ukivaa vile vipensi, unapendeza ukionyesha kitovu nje. Sijaona kwenye hii posti. Ni kwamba wote waliomwambia hivi wanamtakia mema, wakiangalia umri wake, kumwangalia na mtoto mkubwa, lakini pia wakiangalia jukumu alilokuwa nalo sasa hivi. Yeye ni mtu ambaye ana watoto wawili, Rayvanny pamoja na huyu Paula. Kwa hiyo ni watu ambao yani mashabiki wanampenda, wanamwazia mema na wanamshauri mazuri, na ndio maana nilianza na ile story na marafiki. Ukiwa na marafiki wazuri siku zote hawatakushauri mabaya, hawatakwambia mabaya, watakwambia nenda katika nyendo hizi hizi ambazo wanaamini kwamba ni nzuri. Kwa watu wengi sana wamekuwa wakimpigania Kajala mara nyingi sana, sema tu ndo hivyo yani mimi hata sielewi yeye mwenyewe huwa anayapokeaje. Huyu hapa alisema please bro Majani, popote ulipo tunakuomba myamalize na Kajala then muendelee kumlea Paula. Haya sasa. Mwingine alicomment akasema sio tu mama but ni mama wa kila msichana mwenye uhitaji wa mama mwenye msimamo na uthubutu wa kusimamia bintie bila kuangalia nani kasema nini. Kajala na kupenda mama. Mwingine alicomment hapa akasema mama mkwe. Mwingine akamwambia leo umevaa kama mama nidhamu juu. Huyu hapa anasema ewa, sasa hivi ndio unatakiwa kuvaa, sio kila wakati kumuonyesha mkweo mapaja yako. Ndio maana vijana wakiona mapaja ya mtoto wanataka na mama naye waangalie mapaja yake yakoje. Haya sasa. Nakumbuka ilikuwa ni birthday yake Kajala, alafu Rayvanny akaposti picha fulani hivi ambayo Kajala alikuwa kama anaogelea fulani, afu yupo kama na ile sijui ni pajama sijui ni taulo. Watu wakasema hivi unampostije hivyo mama mkwe wako? Kuna ile siku ambayo pia ilikuwa ni birthday ya nani? Ya Paula, pia Kajala alivyokuwa anavaa, alivyokuwa amevaa. Kwa watu wengi sana huwa yani wanamuona Kajala ni mtu ambaye si level zake hizo kuvaa hivyo, na ndio maana wanamshauri hivyo katika tu hali ya kumtakia mema, sio kwamba hatukupendi Kajala, hapana, tunakupenda na ndio maana tunakuwazia mema. Kwa sababu huyu amecomment kihisia kabisa, amesema ewa, Yaani hivyo ndo unatakiwa kuvaa, sio kila wakati kumuonyesha mapaja mapaja yako mkwe wako. Yule naye ni damu inachemka, ni makamo tu, sio kwamba mtu mzima kivile. Sasa likija likageuka utasema nini? Yani kwamba kula kuku na mayai yake, yani utasema kosa likuwa nani? Sababu kama mama naye unaenda kwenye nyendo kama hizo za mtoto, inakuwaje hapo? Ko ndo hivyo bana. Huyu hapa mwingine alikuja akacomment akasema, kwa leo naweza kukupeleka Tarime nikakutambulisha kwa wakwe zako, na wapa picha hii watoe maoni yao. Sasa Kajala. Huyu hapa anasema kwamba leo umependeza dadangu. Mwingine akasema kesho tena uje uvae kipenzi da. Aha, unatumalizia GB mamkwe. Mwingine alicomment hapa akasema ukivaa hivyo unakuwa mama bora. Wanasema kwamba hasa huu ndio muonekano bora kama mama, umependeza sana. Huyu hapa anasema umenoga mama P. Mwingine akasema hapo kweli ni mama. Mwingine akasema nguo za aina hii zinakupendeza sana, nice. Huyu hapa anasema good outlook, nice dress. Huyu hapa anasema Kajala unafaa uwe unavaa hivyo, sio visuruali vidogo vidogo. Paula atuonyeshe, mama naye atuonyeshe mapaja kaa una na son in law mheshimu. Huyu hapa anasema kwamba mwingine akasema wanamuita madam, wasema umependeza ajabu. Mwingine akasema mama mkwe inatakiwa uwe unavaa namna hii, sio mama mavazi. Aha. Unatakiwa uvae namna hii, sio mama mavazi hana tofauti na chandoa. Ehe. Aha, mwingine akasema kumbe Paula ndo alikurudishaga mjini, alivyoondoka umepoa jamani. Mwingine akasema nguo kama hizo ndio muda wake sasa, nao unaitwa mama and all the day unaitwa bibi, sio so usivae nguo za Paula. Haya sasa, huyu hapa anasema hakika umependeza. Huyu hapa anasema bora umeanza kuvaa nguo zinazokustiri, ashukuriwe Bwana ise. Kumbe kuna watu walikuwa wanakesha na kuomba ili Kajala kidogo abadilike kimavazi, na ndio maana hata hapa wamesema da, hii kweli ashukuriwe Mungu, kwa maana kwamba maombi yao yamejibiwa. Huyu hapa anasema leo kiheshima zaidi. Mwingine akasema hivi ndo unatakiwa sasa. Kama sio mama bana. Huyu hapa anasema leo umependeza sana. Huyu hapa anasema hivi ndo unatakiwa kuvaa sana wewe kama mama, sio kuacha mwili wako nje kama mtoto. Huyu hapa anasema my sister, this is the way you are supposed to be entitled with the dress code. You look so respectful women. Huyu hapa anasema hivi wasanii mkibadilika mkawa mnavaa hivyo, mnaona hamtopendeza au kuliko kutuonyesha uchi wenu. Kwa huyu alikuwa anajaribu kuwashauri wasanii kwamba mkibadilika na muwe mnavaa nguo za heshima inakuwaje. Mimi sijaelewa kwenye mavazi hapa wasanii ni kwa nini inakuwa ni na utofauti sana. Yaani sijui niwekeje ile swali. Sasa sijui usanii na sisi wengine tunakuwa tunatofautiana kitu, utofauti wetu ni kwenye mavazi ama kwenye kazi, kwa sababu ni sawa kuna kazi nyingine za sanaa inatakiwa mtu uvae umeacha, na ndio maana ile kesi ya Gigy Money kwenye ile jukwaa pale la na Diamond Platnumz alivyovaa vile, watu wengi sana walisema sasa kazi ya sanaa ni nini? Kwa sababu unatakiwa sometimes ufanye hivyo kutokana na wimbo ama ni nini. Lakini kuna wengine ambao hawafanyi mziki, inakuwaje wanavaa ovyo, unaona? Lakini pia kuna mtu sawa unafanya mziki, lakini sio lazima kila mziki uvae mavazi ambayo hayapendezi. Anyway, huyu hapa anasema leo kidogo umevaa kiheshima, unaweza itwa mama kwa leo, kama sio kwa duka ulovaa ile gauni, make siku zingine sijamaanisha kitu gani, lakini huyu hapa anasema ungekuwa unavaa hivyo hivyo ungekuwa fresh. Ukishaanza kutuonyesha vinanilia vyako. Mwingine akasema hapa katika picha zako zote hapa ndio umependeza, cause umeonekana mama. Kwa ndo hivyo bana, watu wengi sana wamependa the way yeye Kajala namna alivyovaa na kumwambia kwamba hivyo ndio unatakiwa kuvaa ikiwa kama mama. Vile vile una wakwe wewe, una mtoto yule Rayvanny ambaye ni mkwe wako, pia una wale mama zake na Rayvanny ndugu wale, lakini pia wewe siku zijazo utaitwa bibi. Kwa unatakiwa ujiheshimu. Watu wakikuona wewe kama mkwe wao basi wajue yes, this is mama mkwe, this is mkwe, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Haya, hebu drop comment yako niambie nawe kwako vazi hilo limekupendeza ama ni vipi? Niambie hapo, uta drop comment yako na tutapitana, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.